Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kitu cha kwanza tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kutuleta hapa tukaja tukaonana na nyinyi, na ilikuwa ni lengo letu kwa hakika tuje kutoka wakati wa kifo cha mwenzetu, shekhe letu, mwalimu wetu Sheikh Ramadhani Sungu, lakini hatukuwahi kuja kwa dharura ilikuweko kwamba mpaka sasa inaendelea. Kwa hiyo sasa tumekuja, na tulipokuja tukaona kitu cha kwanza twende tukazuru kabri yake. Kabla sijaendelea, napenda kufahamisha kwamba katika ujumbe huu tuliokuja hapa kwa siku hii ya leo, tunaongozwa na mzee wetu, mlezi wetu, shekhe letu Said Ahmad Ahmad Badawi, maarufu anaitwa Mwenye Baba. Mwenye Baba ndio uko hapa mbele yenu. Yeye ndio mzee ambayo anaendesha riadha hii iliyoasisiwa na Habib Saleh bin Alwi Jamalil Riyadhul Janna. Sasa hivi yeye ndo aloshika ile hatamu, na sisi sote twamsikiliza yeye, tuongozwa na yeye, na kila kitu ni kwa amri zake. Lolote tunalolifanya huwa tunafanya kwa amri yake. Yeye ndo aloshika mahala pa Alhabib Said Ali Badawi. Said Ali Badawi wakati wake ndio alikuwa ameshika riadha. Alipoondoka ndio akaja mwingine Said Abdurrahman Khitami, na baada yake Said Hussein Badawi marehemu, ambaye kwamba tulimzika mwaka jana. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni yeye mzee wetu Said Ahmad Ahmad Badawi Mwenye Baba. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwekee, ampe umri tawili, ampe na afya na amwafikie kutuongoza daiman, tuendelee na riadha yetu insha Allah taala na mambo yetu yote. Na mwingine ni Abubakar bin Said Muhammad Dini. Huyu kwa kizazi ni mjombangu na ni ami yangu. Kwa upande wa mama ni ndugu yake mama yangu, na upande wa baba yeye ni Ibnu Amina na baba yangu. Kwa hiyo sisi tunaye kwa kila upande. Yeye kwa sasa hivi ndio katibu mkuu wa mambo yote yetu ya riadha, Said Abubakar. Na mwingine ni ndugu yangu, kaka yangu Sheikh Saleh Muhammad Bahasan. Yeye ndio tuko pale riadha tusaidiana katika kuiendesha, lakini kwenye uongozi wa hawa ambayo kwamba nimewataya wazee wetu. Na mwingine ni ndugu yangu pia Hussein Bahasan, yeye ndio twashughulika, tusaidiana tukiwa pale pale riadha, yeye na mimi na kaka yangu Sheikh Bahasan, sote tusaidiana katika kuendesha shughuli za riadha. Na Hussein cheo chake yeye mambo ya wanafunzi, shughuli za wanafunzi wote walioko pale riadha, yeye ndo anashughulika kusimamia mambo ya chakula chao na mambo namna gani wanakaa, matatizo yao na shughuli zao zote, yeye ndo anahusika. Na kadhalika zaidi ya hayo, yeye ni mweka hazina wa riadha. Yani mambo yote ya riadha yeye ndo mweka hazina. Na baada yake tukifuatiwa na Saleh Alwi Bafagi, huyu ni ndugu yetu vile vile kutoka Malindi na Mamburui, na yeye ni mjukuu wa Sharif Said Albidh, na kwa upande wa mama yake ndio ni mjukuu wa Habib Saleh.
Na mwingine anayefuatia ni ndugu yetu Abdurrahman. Abdurrahman yeye aishi Malindi, lakini ni mtu ambaye kwamba tusaidiana katika kupekesha mambo ya riadha na kushauriana mambo kadha wa kadha. Na nikirudi upande huu ni Sheikh Muhammad Baathman Al-Amudi, huyo ni mtu wa Malindi. Sheikh Said bin Muhammad, Sheikh Said bin Umar Baathman kutoka Malindi. Yeye akaa Malindi, lakini alhamdulillah mambo yetu na shughuli zetu za riadha yeye uko na sisi, na daima huwa akitupa mashauri na kusaidiana kwa hili na hili. Na baada yake ni ndugu yetu Sheikh Athman, na huyu pia anakaa Malindi, lakini tuko pamoja kwa kuendesha mambo yetu. Na yeye aliwahi kusoma Azhar, alitabaruku kupata ilmu ya Azhar, kisha akarudi yuko pale pale Malindi. Na mwingine wa mwisho huyu ni Muhammad wa Abdul Qadir. Mimi ni Abdul Qadir na yule ni Muhammad. Kwa hiyo yeye ni mtoto wangu na uko Malindi, lakini mguu mmoja Malindi, mguu mmoja Lamu katika kuendesha mambo ya riadha. Na sitomsahau Fayadh. Fayadh, inuka kuone huko nyuma. Fayadh huyo ni Fayadh wa Abubakar Dini, mtoto wa Abubakar Dini. Yeye pia aishi Malindi, lakini ni hivyo, mguu mmoja Malindi, mguu mmoja Lamu. Na wa mwisho pale katika kuelezea ni Wajihuddin. Wajihuddin ni mtoto wa mwenye baba, ni mtoto wake na aishi na mwenye baba Malindi. Lakini sute ingawa tuko Malindi tuko Lamu, lakini sute tuangalia mambo ya Lamu. Alhamdulillah, hii ndo taarifa fupi, nafikiri imefahamika. Lingine ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, na sina budi kila mara nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii aliyotupa na mambo ambayo kwamba tumefikia kwa sasa. Sisi tumekuja hapa si lingine isipokuwa ni kwanza ni kuwatazii na kujitazii sisi wenyewe kwa kifo cha mwalimu wetu, shekhe letu Sheikh Ramadhan Sungu. Inshallah Mwenyezi Mungu amrahamu, amweke mahala pema penye wema inshallah, na ajalie yale aliyofanya yote iwe ni sadaqatun jaria kwake. Kwa hapa sina haja kuelezea Sheikh Ramadhani Sungu alifanya kitu gani kwa hapa mjini kwenu, lakini Sheikh Ramadhan alipokuja Lamu tumeishi naye kwa muda mrefu sana, na yeye alikuwa ni mtu mwanafunzi mwenye bidii sana, na ni mwanafunzi ambaye kwamba alikuwa anawapenda sana walimu zake na kuwaheshimu hali ya juu kabisa. Yeye ameishi Lamu, alivyoniambia yeye pia ni katika miaka 9 au 8 au 9. Kwa muda wote alioishi Lamu yeye hakusafiri, hakuondoka, alikuwa pale pale tu akishughulika na kusoma, kinyume tofauti na wanafunzi wengine. Wengine huwa wakikaa pale siku za likizo wakaenda majumbani, wakaenda kuangalia wazee wao, lakini yeye kwa ile bidii yake na mahaba yake ile elimu na kuwapenda wale walimu zake, hakuwa anashughulika kusafiri kabisa. Alikaa pale pale akawa anashughulika na elimu peke yake, na Mwenyezi Mungu alimpa kwa ile nia yake, ile nia yake na bidii yake, Mwenyezi Mungu alhamdulillah alimpa elimu akamfungulia. Na dalili kubwa ni kwamba pale pale alipokuwa Lamu, kabla ya kuondoka, yeye tayari alikuwa ni mwalimu. Baada yeye alikuwa amesoma pale pale, walimu zake wakampa ruhusa kwamba asomeshe.
Na akaanza kusomesha kule kule, yeye kazi alifanya kule kule Lamu. Kwa hiyo akasomesha na jumla wanafunzi wake ndio ni sisi, mimi na kaka yangu Sheikh Hassan tulisoma kwake. Yeye alisoma kwa baba yetu na sisi tukasoma kwake, alhamdulillah. Kwa hiyo kazi yake alifanya pale pale Lamu, na akaendelea hali kama hiyo, huku anasoma na huku anafundisha. Na hii kwa sababu gani aliita Yaumu Ali Badawi? Hii ni kwa sababu aliishi na watu, akatambua zile zeo za wale watu na akatambua ule utendakazi wao, ndo akaathirika, akaona yeye bila ya kufanya mambo kama haya itakuwa pengine kuna kasoro katika ile jitihadi yake na yale aliyofanya. Kwa hiyo na haswa yeye kwa hakika ilikuwa zaidi alisoma kwa mzee wetu marhamu baba yetu, lakini alipenda kuyamkua Yomu Ali Badawi, siku ya Ali Badawi, kwa sababu yule ni babu yake kwa elimu, na aliona mbia yeye mwenyewe ni kwamba Said Ali Badawi ni baba yake shekhe langu Ba Hassan, na kwa sababu Ba Hassan mimi nilimuona namna alivyokaa na baba yake na kumheshimu na kumpenda, kwa hiyo mimi nikaita hii siku siku ya Ali Badawi. Mimi nafikiri nitakomea hapo kwa sababu kuna na wengine wanataka kusema, lakini napenda tu kuwafahamisha katika kuja kwetu leo hapa tumepambana pia na mwenzetu ambayo pia ni katika walimu zetu, na yeye si mwingine ni Sheikh Nuruddin, Sheikh Nuruddin bin Abdullah Mangochi. Huyo ni mwanafunzi alikuja Lamu kusoma na akasoma pamoja na Sheikh Ramadhani, walikuwa pamoja. Yeye ni mtu wa Mtwara, na pia tulibahatika kwa amri ya mzee wetu alituambia usomeni kwake. Kwa hiyo yeye ni mwanafunzi pia wa mzee wetu na ni mwalimu wetu. Kwa hiyo haya nimeona kwa sababu tuko pamoja, itakuwa nikitoa taja haya pengine itakuwa sikufanya wajibu. Ni alhamdulillah, Yomu Ali Badawi ikiitwa hivyo si kwa lingine, ni kwa sababu, si kwa sababu manake kwamba ni jina tu au ni mtu tu au, la, ni kwa sababu ile kazi aliyoifanya na ilmu aliyokuwa nayo, ilmu aliyokuwa nayo na kazi aliyoifanya si Lamu tu, East Africa mzima. Kwa hiyo ndo ikaitwa, akaona afanye siku kama hii na aite Yomu Ali Badawi. Na sasa kama tulivyoambiwa imekuwa ni ayam Ali Badawi, siku za Ali Badawi, si moja, lakini imekuwa ni siku nyingi. Kitu muhimu kama tulivyoambiwa, tuangalie kwamba katika kukutana namna hii tutafaidika na kitu gani, tutaelimika na nini, ili tukenda zetu tujue kwamba tumefaidika na jambo gani katika mkusanyiko wetu huu. Hilo ndo la muhimu na ndio la kuzingatiwa. Situpenda kuendelea zaidi, inshallah kwa haya machache. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.